Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Habari za leo Watanzania wenzangu, mahali popote pale mlipo, ni matumaini yangu kwamba hamjambo na mnaendelea kurejea katika hali ya kawaida yenye utulivu na hali yenye amani. Nia yangu ya leo ninaombea majeruhi ambao wako mahospitalini, waliojeruhiwa siku ya maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 11 2025. Ninamuomba Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wote walioko hospitalini, majeruhi wote ambao wanaugulia wako majumbani, mahali popote pale walipo, Mungu ukawaguse, Mungu ukawape uponyaji, Mungu ukaguse hata wale wanaowauguza, wawe na mioyo ya kuwauguza, hasa wale waliopata majeraha ya kudumu. Mungu wasaidie, waguse, waguse madaktari, manesi wanaowauguza, wanaowatibu, wape hekima na busara, waendelee kuwahudumia vizuri ili hawa ndugu zetu waweze kupona vizuri na warejee katika majukumu yao ya kila siku. Hata wale walioko majumbani, namuomba Mwenyezi Mungu pia awape uponyaji wa haraka, waweze kurejea katika shughuli zao za kila siku za kulijenga taifa letu la Tanzania. Na wale waliojeruhiwa mioyo, hawana maumivu ya majeraha, lakini wana majeraha ya mioyo. Mwenyezi Mungu, ninakuomba pia waguse, kwa sababu wewe ndiye unayejua nafsi ya kila mwanadamu. Kawaguse, kawape uponyaji wa mioyo yao, kawape uvumilivu, ustahimilivu, ili mioyo ipone, majeraha yaliyo katika mioyo yapone. Mungu, nenda kawaguse. Mungu, mguse mmoja mmoja. Mungu, wewe unatujua sisi wote wanadamu, unatujua mioyo yetu, unatujua tabia zetu, unatujua matendo yetu, unatujua tunawaza nini, unatujua mpaka fikira zetu. Mungu, hatuwezi kukuficha lolote Mungu, kwa sababu wewe ndiye uliyetuumba na wewe ndiye unayetujua. Mungu, kaguse mmoja mmoja, utuponyeshe majeraha, mponyeshe kila mmoja majeraha aliyoyapata katika moyo wake, mponyeshe kila mmoja maumivu aliyoyapata katika moyo wake, ili tuendelee kuwa kitu kimoja kama tulivyokuwa zamani. Tusitengane, tusibaguane, bali tuwe na mshikamano wa pamoja. Tujenge nchi yetu, tujenge ushirikiano, tujenge umoja wa nchi yetu ya Tanzania, sababu utengano huwa ni udhaifu, lakini nguvu ya pamoja hulijenga taifa la Tanzania. Tuondolee majivuno, tuondolee chuki, tuletee upendo, Tuletee amani, tuletee utulivu Mwenyezi Mungu. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi na kutuokoa sisi wanadamu. Ndugu zangu, rafiki zangu, wapendwa wangu, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kila mtu katika imani yake aliyonayo, ili hali ya utulivu irejee, upendo, umoja, ushirikiano na mshikamano viendelee kudumishwa kama zamani. Asante Mungu, ninakushukuru. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.